Swali langu la msingi ambalo nilikuwa ninalifikiria. Unataka kuongeza kitu gani kutokana na mjadala uliosikia, kwamba ungependa kuhadi kitu gani alafu ndio nikuulize swali. Umesikia vijana wametoa maoni.
Kwanza mimi naheshimu maoni ya kila mmoja kwa sababu ni binafsi, mtu anaona hicho anachokiona kwamba ndo maoni yake anayasema, na to keep record, mtu anasema haya ni maoni yangu au kwangu mimi, na kwa sababu ni issue ya maoni, kila mtu ana maoni yake.
Sawa. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na kwa sababu kuna uhuru wa kikatiba kabisa wa kutoa maoni, unaheshimu maoni, inabaki kwa hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini naenda mbali kidogo, 2019 tulikuwa na magolikipa watatu tulikwenda AFCON.
Ndio.
Watu wanamkumbuka Metacha, wanamkumbuka na Aishi Manula.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Aaron Kalambo,
Kalambo ndio.
alikuwepo golikipa watatu. Yuko wapi?
Kalambo sijamsikia.
Na
Ndio.
tulimchukua kwa ajili ya kupata experience,
Yes.
na tulimchukua na Metacha kwa ajili ya kupata experience kwa sababu by then Manula ndo alikuwa ni top.
Ndio.
Metacha, how is he doing?
Ashrafu mnamfuatilia Metacha yuko wapi?
Yupo.
Eh?
Kwa hiyo sisi sio, yani natoa tu mifano
Yupo kwenye ligi kuu.
Ndio.
ambao tulifanya hii yote kwa sababu ya kuwapa exposure na experience.
Ndio.
Na kama kuna mechi ambayo Metacha amewahi kufanya vizuri, kijana wangu kwanza, na declare interest, amewahi kufanya vizuri kwenye maisha yake na nikawahi kumpongeza, ilikuwa ni mechi dhidi ya Madagascar iliyochezwa Dar es Salaam, if you remember.
Ndio. Ndio. Yes, ndio.
Top performance ya Metacha. Lakini na mambo mengi ambayo mengine mwenyewe anayajua yamempeleka peleka huko mpaka alivyorudishwa Yanga tena akashindwa na nini.
Ndio.
Aaron ndo huyo. Nilikuwa nazungumza naye mara ya mwisho nafikiri kwa Geita kuna Coast sijui nini, yuko huko chini. Imekuwa ngumu. Lakini walipata hiyo exposure tulikuwa tunaitaka waipate. Nani anaweza kunikumbusha 2024 ambayo ilikuwa ni 2023? Alikuwa Manula na nani?
Kwenye AFCON tulioenda Cote d'Ivoire kule.
Ivory Coast, yeah.
Sina nani na yule kipa wa nje yule.
Kipa nje.
Alitoka nani?
Sio kipa wa nje, ni kipa wa Tanzania.
Alikuwa diaspora yule. Kawawa.
Yule kawa.
Kawawa na mwingine walikuwa watatu, mwingine watatu walikuwa
Watatu sio Salim.
Ali.
Ali, Alikuwa Ali.
Sijui. Mimi nimesahau, ndio maana nauliza. Sawa. Where is Ali?
Katoka Simba.
Where is Kawawa? Kawawa nakumbuka mechi yake moja hapa na Morocco kama nakumbuka.
Kapigiwa hapa na Mburahati.
He is no more in the national team, sio?
Ndio.
Eneo hili ni gumu, na unapokuwa na mtu ambaye unahisi anaweza kukusaidia kwa gharama yoyote, ni eneo ambalo unapaswa kuchukua mtu unahisi kwamba anaenda kuna huyu ikitokea ananisaidia. Nataka nitoe mechi moja hivi ilikuwa na kocha, sio alikuwa nani? Tulicheza na Tunisia away.
Tulicheza na Tunisia.
Away. Erasto Nyoni alikuwa hachezi Simba. Hachezi muda mrefu. Kocha nafikiri kwa Ndairagije.
Yes.
Sasa kwenye ile mechi Manula alikuwepo na Kaseja. Kama unakumbuka Manula muda mrefu pale kulikuwa na mzozo mzozo na nini.
Yes. Ndio.
Lakini kukawa na shida ya Erasto. Kwamba Erasto mwalimu alikuwa anataka asimpange kwenye ile mechi. Lakini watu wanamwambia hapana, wacha tufungwe na Erasto.
Na Erasto.
Achana nayo mambo yako, ache Simba sio fai nini, tufungwe na Erasto. Na Manula acheze. Manula ndo amekuja kuingia ingia. Man of the match alikuwa Erasto Nyoni.
Hapo kuweka rekodi sawa. AFCON 2024 tulikuwa na magolikipa watatu, alikuwepo Manula, alikuwepo Van der Bos huyo mzungu yeah, lakini pia alikuwepo Beno Kakolanya.
Where is Beno?
Sawa eh? Kwa hiyo narudi tena, umemzungumzia Dennis Onyango. Ni kocha kuliko goalkeeper. Ndio ni kocha pale pia.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Na hachezi. Lakini why Uganda wamemuita?
Na unajua pia nadhani alishastaafu pia.
Uzoefu.
Ndio, alishaacha national team.
Alistaafu. Aliacha national team.
Lakini unaona hii tournament wanasema wewe wacha tukafe na watu wetu. Wakati fulani Obi Mikel alikuwa hana timu kabisa.
Ndio.
Hachezi. Na alikuwa ni captain wa Nigeria na alienda AFCON. Sidharau mtu wowote. Naheshimu Foba kijana wangu, Masalanga nani huyu kijana wangu Yakub. Sawa. Lakini kama Manula yuko fit kiasi fikiri anaweza kucheza mechi, hakuna namna unaweza kumwacha nyumbani.
Lakini jemedari, tutakapoendelea kuwatumia hao, utafika wakati watachoka kabisa. Alafu hao wengine tulikuwa tunawaacha muda wote. Hiyo experience ambayo unaisema wanaitolea wapi?
Nimetoa hiyo mifano kwa sababu kuna watu tuliwapeleka kwenye experience
Wakapata experience.
na leo wako championship. Kwa sababu kule si unaenda kucheza mechi tatu tu. Alafu tunarudi kwa sababu hizo mechi si ni ngumu, tatu. Hansi anasema goalkeeper na wewe anatakiwa kwenye ubora wa maisha yake yote. Kwa sababu hizo mechi kwetu sisi si ni ngumu. Na hizo mechi tulizocheza kwa mfano 2019 tulipoteza zote.
Yeah.
Tulifungwa na pamoja na Kenya pia.
Ni kweli.
Watufunga Senegal, walifunga Nigeria,
Algeria.
19.
Algeria, yes.
Yeah.
19, yeah.
Tumefungwa mechi zote tatu. Si ndio?
Ndio.
Hatukupata sare.
Hatujafungwa, tumefungwa na sisi tumefungwa na Senegal, tumefungwa na kina Mahrez Algeria,
Hamna sare hata moja. Algeria.
Algeria.
Na Kenya.
tumefungwa na Kenya 3-2.
Ni kweli.
Hatukugusa hata mechi moja. Tena mechi ya Kenya tulikuwa sisi tumefunga, wakatufunga, tukafunga tena, wakatutia goli 3. Sawa. Mashindano yaliyopita ndio tumepata sare 2. Na ndio rekodi. Kwa sababu 1980 tulienda tukapata sare 1. Sawa? Kwa hiyo mimi nawaheshimu wote. Hapo nimeweka mchango wangu. Mchango wangu wa pili ni
Kabla mchango wa pili. Kwa hiyo maana yake kumbe experience ni ngumu kupata kwenye mashindano. Kutengeneza experience ya wachezaji kwenye maeneo kama haya.
mimi ninachokiamini, ukwenda kwenye tournament pale, experience ya kwanza ni kushiriki mashindano. 1994 wakati Brazil wanachukua World Cup, Ronaldo Luis Nazario de Lima alikuwa ni sehemu ya kikosi. Wakati pekee alikuwa anaingia kiwanjani ni wakati wa half time na wakati mechi haijaanza. Miaka minne mbele alikuwa na experience ya kutosha, kwa sababu tayari pale kulikuwa na mzee Roma na kulikuwa na Bebeto, ndio aliipa timu ubingwa. Lakini experience ya kuwepo kwenye timu, ukaona namna mashindano yanavyokuwa, michezo inakuwaje, kwa kuona mwenyewe, ilimtosha Ronaldo 1998 kuifikisha Brazil finali, akapata degedege, lakini miaka minne mbele akaipa ubingwa 2002.
Ndio.
Sawa, nimemaliza hapo, niende eneo jingine.
Twende na wenye experience na vijana hao wakaone. Ndio hoja yako ya msingi.
Yes,
Twende jambo lako la pili.
Yakubu na Foba. We all know, tukimchukua Yakubu tukiwalinganisha na makipa wetu waliowahi kutokea au Manula, Kaseja, hajafika hiyo level. Lakini is the best goalkeeper kwa Watanzania kwa sasa. Foba hajawahi kufika uwezo aliofanya Yakubu, aidha akiwa JKT au anapocheza Simba, wala Masalanga. The only player ambaye na mimi pia naunga mkono alipaswa kuwepo kwenye timu kama angekuwa umemfikiria vinginevyo, Yona Amos. Hata akiwa prison was the best. Sawa? Very best. Na wakati nakumbuka anakwenda Pamba, hata JKT tulimtaka. Tulikuwa tunashindana tu kwenye kiasi cha pesa na nini na nini, sisi tunavyovalue yeye na nafasi, na yeye alikuwa anataka pesa nyingi, tukasema no no no. Wewe nenda. Haikumuondoa kuwa ana performance nzuri msimu uliopita. Hata currently unamlipaje? How do you reward him? Hivi ukimuondoa Yakub kwa mfano, wale magokipa wawili na performance ya Yona, where do you put them? So kweli ni mwalimu, Kisi ni nchi yetu. Sisi ni binadamu, sisi tunaona, sisi tuna macho. Si ndio?
Ndio.
Ni sawa sawa na timu sema yule ndo mwalimu bwana. Viongozi mmekaa tu pembeni, yule ndo mwalimu bwana. Haiwi hivyo. Mwalimu pia si binadamu. Anabeba wewe vipi? Sawa? Nimemaliza.
Hapo mnakuwa mjamuingilia.
Niulize swali lako. Niulize swali lako.
Mimi nadhani ukiniuliza msimu huu performance ya msimu huu kati ya Foba na Yakubu, nitakwambia Foba is the best. Msimu huu is the best.
Niulize swali lako bwana. Sawa?
Nataka kuuliza tu siku.
Kwa sababu unasikia Juma? Kwa sababu tunazungumza karibu mechi zote za shirikisho za Azam, Foba ndo amedaka. Yaani ukitaja mechi ya away dhidi ya Maniema, of course first half alifanya saves za kutosha. Pamoja na kwamba alikuja kuconcede bao nadhani ilikuwa dakika 44 45. Madefender walifanya makosa, lakini kabla ya hapo alikuwa ashafanya saves. Then rejea mechi ya Wydad Casablanca Zanzibar pale, Foba Azam wanapoteza 1-0. Angalia performance yake ya first half. Umeona? And then njoo rudi kwenye mechi tafu dhidi ya Simba. Yaani ukiangalia zile mechi ngumu ambazo za maamuzi, Foba ndo amekuwa anapata nafasi yuko pale. Last mechi ya mwisho ya Taifa Stars, mjadala ulikuwa unamhusu nani? Ile mechi ambayo tuliongoza 2-2 and then tukaja kufungwa goli 3. Makosa mawili ya wazi ya Yakubu. Of course tumekuwa tunazungumza ana shida ya footwork, lakini siku ile alituonesha hata catching yake ina matatizo, kwa sababu goli la kwanza hakuna namna una concede kwa namna ile golikipa wa level kama ile pale.
Kwa kifupi, kabla sijauliza watu wengine, walioenda kwenye nani, kwenye AFCON ni wachezaji, ni makipa wa kawaida.
Yaani ni wa level ya kawaida, lakini ndo tuko nao sasa hivi. Ndio maana nakwambiaje, mimi sitoshangaa Gamondi akimwanzisha Foba kama golikipa namba 1, kwa sababu Yakubu bado hajawa na hizo muscles kwamba amecement ile nafasi kwamba ni undroppable.
Sawa.
Yeah.
Juma, tuhamie kwenye eneo la mabeki sasa.
Dakika moja kabla ya kwenda kwenye eneo la mabeki, unajua nilimwambia Jemedari nitamuuliza swali wakati alipoanzia.
Okay, sawa.
Jemedari, sasa uzalishaji wa magolikipa eneo hili ni kama huko nyuma tulikuwa kuwa na magolikipa wazuri sana, lakini kadiri muda unavyokwenda ni kama hili eneo inakuwa na changamoto ndani yake. Nini kinaweza tukifanye kitu gani kama taifa? Kwa sababu leo tunawajadili magolikipa ambao ukiangalia performance zao kila mmoja ukianza kumtathmini tunaweza tukawa tunaona makosa mengi zaidi kulikoni ubora wenyewe. Na tunakwenda kwenye mashindano makubwa na kwenye mashindano yanayokuja sisi ni wenyeji hapa. Na huoni kama baada ya hawa ni akina nani hapa wanaofanya vizuri. Na hatujui 2027 na hawa magolikipa wanaokwenda leo kama tulivyotoa mifano ya hao waliopita nyuma watakuwa kwenye ubora wa namna gani? Wengine watakuwa championship, pengine watakuwa wasikiki. Sasa tunafanyaje eneo hili la goalkeeping?
Kwanza makosa ni sehemu ya mchezo wa mpira.
Ndio.
Kama ilivyo katika sifa za ubinadamu, makosa ni sehemu yake. Na mpira ni mchezo wa makosa siku zote.
Ndio.
Kwa kufanya kosa wala sio kama mauaji, lakini pia mara nyingi huwa tunayaona makosa ya magolikipa kwa sababu ndio sehemu ya mpira unapopita.
Ndio.
Lakini kosa la msingi linaweza kuwa limefanywa sehemu tofauti kabisa. Lakini kipa tunamhitaji awe kwenye ubora kwa sababu tunaamini kwamba ndio 50% ya ushindi wa timu. Sio kila watu wakifanya makosa au wakipitwa basi na kule likawe goli. Sio? Lakini sio mtu ambaye ndo anapaswa kubebwa mzigo tu. Ndio maana tunacheza watu 11 with the units, tukiziunganisha tupate compact ya timu. Sio? Akifanya ubora wake unatokea, anasifiwa, anapongezwa. Lakini ndo mtu ambaye kwenye mpira tunaweza kusema the most underrated. Kwa sababu unajua kipa anaweza kudaka penalty, lakini timu nzima haiwezi kwenda kushangilia naye kwa sababu ya penalty. Lakini mtu anaweza kuwa mnafanya vitu vibaya kiwanjani, akifunga goli watu wote watatoka mpaka goalkeeper atamfuata. Sababu hiyo the biggest moment kwenye football. Sawa? Lakini kipa atadaka, atataka penalty, atafanya save za namna yoyote ile, one on one, lakini watu wa karibu tu wale ndio wataenda watasheki naye.
Lakini swali langu lilielewa vizuri au nirudie?
Wewe unataka kurudia?
No, kuelewa vizuri Jemedari. Tuna changamoto ya magolikipa.
Rudia. No, kwanza umezungumzia makosa pia magolikipa. Wanafanya makosa. Ndio maana
Na nikasema huko nyuma hapo katikati hapo na wewe unaelewa vizuri. Tulikuwa na magolikipa wazuri sana. Sasa hivi wa magolikipa wanapungua wenye ubora kwenye nchi yetu.
Tufanye kitu gani? Tukumbuke tutakuwa wenyeji wa AFCON na tunaweza tukafika kwenye AFCON ya 2027 hapa.
Hawapungui magolikipa tu. Ndio maana mimi naweza kukuambia makosa magolikipa mmeyataja, lakini hawapungui magolikipa tu. Kwani unaona wanapungua magolikipa tu? Wachezaji wengine wanaongezeka ubora wao. Au watu wote wanapungua ubora? Wewe unaonaje? Magolikipa tunapunguza ubora. Wengine wanazidi ubora wao unakuwa uko juu. Kama wengine wanazidi ubora unakuwa uko juu, basi hata goalkeeper afikiri sana, sisi tuko bora. Otherwise sisi wote tunapungua ubora. Wewe unaonaje?
Tunapungua ubora wote, lakini makipa wanaisha.
Wote. Tunapungua ubora?
Lakini makipa
Lakini kipa wote.
Tunapungua ubora? Ewa. Sawa. Kwa hiyo tuna kazi ya kutengeneza wachezaji. Tunapozungumzia hapa kutengeneza wachezaji, si pamoja na magolikipa. Si ndio?
Yeah.
Wakati fulani nilikuwa naona Manyika alikuwa na kituo pale.
Yes.
Atengeneza magolikipa, alitoka mtoto mmoja hivi na alipata kucheza national team anaitwa Saidi Kipao. Fana yuko si mpaka leo yuko Kagera.
Yes.
Sawa. Alikuwa mchezaji akapata nafasi akacheza national team wakati fulani, akacheza mechi moja akacheza vizuri kabisa, lakini baadaye akapotea. Manyika Junior mwenyewe alikuwa pale kwenye kituo, akaenda na Simba, lakini baadaye naye akapotea. Sawa. Juma Kaseja alikuwa anafanya mazoezi pale pale pia. Hivyo nafikiri alikuwa na kituo. Hii ilikuwa inasaidia. Inasaidia kwamba experience goalkeepers wameamua kutengeneza magolikipa kwa sababu wanajua mahitaji ya magolikipa kwa dunia inavyokwenda.
Right.
Kwa mfano kama Kaseja nimewahi kumuona kwenye kozi ya makocha wa goalkeeping, Josia Kasasi ambaye alikwenda mpaka El Merreikh, Manyika mwenyewe hivyo, a lot of magokipa, makocha magolikipa walikuwepo, lakini walipata zile kozi sababu yake waje watengeneze magolikipa.
Kipa.
Pamoja na anafanya kazi nzuri sasa hivi, iko TDS pale, nani huyu bwana? Alikuwa yuko TDS ya Nyanjani.
Ya Tanga.
Kocha magolikipa. Jamani. Alikuwa goalkeeper wa Yanga akaingia kwenye kesi akapata kulipwa. Ndio maana wewe mpira nao unakusumbua. Namkumbuka mwenyewe.
Mimi nawaza simu yangu.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa hawa wanafanya kazi nzuri, lakini tuwekeze kwa uhakika. Mimi siku moja hapa ni Mark, na mimi maoni yangu yatabaki kwa hivyo.
Ndio.
Ukiniuliza katika maeneo ambayo tunapaswa kupunguza wachezaji wa nje ni pamoja na magolikipa. Wapate experience, yes. Sio na goalkeeper wa nje, tuwape nafasi, wapate na muda mwingi wa kucheza. Kadri utakavyokuwa unacheza watapata, watafanya makosa, watarekebisha tu, kwa sababu hata Manula huyu tumemsema leo kwamba ndo shot stopper mzuri kupita watu wote, lakini alikuwa anaaminiwa. Anaaminiwa Azam, ameaminiwa hata alivyokwenda Simba. Simba mwanzo kulikuwa watu wanasema tumepewa Manula mwingine sio huyu, kwa sababu alikuwa anafungwa fungwa na nini, akaenda akaaminiwa mpaka akawa hivyo, akawa bora.
Ndio.
Hata nakumbuka mechi yake ya kwanza ya wacheza na Nigeria, alifanya wonders, lakini baada ya hapo akawa anafungwa fungwa tu. Unakumbuka watu wanafungwa, Manula akafungwa 5 huku, mara akafungwa 5 huku, mara hivi, lakini baadaye na alikuwa msimu anamaliza amefunga goli 28.
Kweli.
Lakini mpaka anamaliza kwenye ubora wake anakuja Diarra amefunga goli 18. Kwa ni kwamba alikuwa ana improve kidogo kidogo. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kutengeneza magolikipa
Nadhani
Kwa hiyo iwekwe sheria kwamba vilabu
wetu.
Kanuni.
kanuni.
Hata mimi naamini kwamba magolikipa pungua ubora.
Okay.
Sawa, lakini tufanye jitihada za makusudi
Ndio.
mimi Juma,
kuwatengeneza.
Yes.
mimi kwenye hiyo sikubaliani na Jemedari.
Hiyo ya kupunguza
Hapana, yani unajua tuangalie kwenye hizi timu kubwa ni timu gani ambayo sasa hivi inatumia golikipa wa kigeni? Wote tunarudi tunasema ni Yanga, si ndio? Sababu Simba sasa hivi yupo Yakubu, amepata nafasi, anatakiwa kuonyesha kwamba yeye anastahili kuwa kipa namba 1 wa Simba hata Kamara akirudi. Amepata hii nafasi, akizingua Kamara atarudi, atachukua nafasi yake. Amepata muda wa kucement nafasi yake, atashindwa ni mwenyewe. Then tunarudi Azam. Ndio maana mimi nampongeza sana Ibenge. Ibenge ameangalia na Fofana ni golikipa wa kigeni, ana Foba, si ndio? Yupo Manula. Lakini ameangalia kati ya hao nani ambaye ana perform vizuri kuliko wote, nimpe nafasi. Foba amepambana, ameonyesha kwamba yeye sasa hivi ana deserve kuwa golikipa namba 1 na kupata nafasi nyingi sana. So mechi zote ngumu Foba ndo anayeanza. Kwa sasa hivi ukiniuliza golikipa namba 1 wa Azam nitakwambia ni Foba, kwa sababu mechi zote ngumu tough ni Foba yuko pale.
Anaanza yeye.
Ina maana Foba kakompiti mbele ya golikipa wa kigeni kamweka benchi, kakompiti na Manula ambaye ni tunasema Tanzania 1 kamweka benchi, nafasi yake iko pale. Then ukirudi hizi timu ndogo, sio akina Montali, akina Yona, Eric Jora sasa hivi ndo anaongoza kwa clean sheet, si ndio? Kuna sio akina Kanyonga, sio akina nani, wale wote wanacheza. Timu sasa hivi zinaangalia nini? Zinaangalia kuboresha kila eneo. Hatuwezi kumpa nafasi golikipa mzawa kama afanye vizuri.
Si ndo wanatengenezwa sasa, uzuri si unatengenezwa pia. Huo ubora unatengenezwa.
Sasa unajua ni nini? Ni nini? Mimi kama naona wewe mzawa nakupa nafasi unazingua, nitaenda nje, nitatafuta golikipa wa kigeni.
Utatafuta mgeni. Hans ni
Yaani hakuna namna leo utaniambia ni mdrop Diarra kisa timu ya taifa tuwe na magolikipa wazawa. Hakuna namna, kwa sababu Diarra ananipa ambacho magolikipa wazawa hawezi kunipa, na mimi nataka kwenda kukompiti.
Lakini hata kuna mataifa huko Hans, kuna mataifa huko wameweka restriction ya baadhi ya nafasi na wao waliangalia, kuna vitu waliangalia kwa ajili ya faida pia.
Ikiwemo Egypt.
Kote kote lazima tuangalie.
Unajua mimi nataka kusema kitu kimoja. Kwanza hapa hatubishani.
Sasa
Kila mtu anatoa maoni yake.
tuangalie production yao.
Sawa? Kila mtu anatoa maoni yake.
Tuangalie uzalishaji wa wachezaji kwenye hayo mataifa kama Egypt. Yaani kama huyo El Shenawy, si ndio? Amekulia kwenye misingi gani? Ana nini?
Si ndio hiyo sasa tunakubaliana kwamba kama tunahitaji kuweka hii kanuni basi tutengeneze na mazingira ya
Juma, Juma,
Mazingira gani?
uzalishaji sasa wa makipa.
Juma, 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 iko hivi.
Lini tumeanza kutengeneza?
Hapa kwanza hatubishani, hicho kitu cha kwanza. Alafu hatuiangalii timu, hatuiangalii Simba.
Bwana Julio, sasa hivi timu yetu inakwenda kwenye AFCON, nini maoni yako? Nikawaambia maoni yangu mimi ni kwamba timu ya taifa ya Watanzania wote, timu ya Tanzania ni yetu sisi. Sisi tumetolewa kwenye timu ya taifa, amepewa mwalimu mwenye uwezo mkubwa wetu, na ndio ukweli. Unapotolewa wewe, akija mtu mwingine manake anakuwa na uwezo kuliko wewe. Ni ukweli, wala sio uongo. Mama Samia amechukua kijiti kwa mtu ambaye amefariki, lakini aliweza kukipeleka hicho kijiti, na leo hii Dr. Samia Suluhu Hassan amepigwa kura tena ya kuwa mwanamke wa kwanza bora kupata kura nyingi katika urais, na sasa hivi mama yetu ndio anatuongoza Watanzania, hakuna asiyelikubali hilo. Na kuna time hata wakati Magufuli yupo alikuwa anasema mimi nimefanya hichi huku hichi nimefanya hichi. Hamaanishi kwamba marais waliopita hawakufanya, walifanya, lakini kwa yeye aliyoyafanya, that's why anakuwa na mention mbele ya jamii.
Na huo ubora unaozungumzia Julio, kwa maana kwamba mkitolewa mwalimu akitoka akiletwa mwingine yule anakuwa bora, ni kiuhalisia, na wewe unakubaliana na hiyo?
Ndio anayekuja juu yuko juu kuliko wewe, ndio maana yake, wala sio uongo. Kwani wewe sisi tumetolewa sababu yake ni nini? Tumefungwa mechi tatu, kwa hiyo hatutoshi. Kaja mwalimu mwingine kureplace nafasi yetu, anayeleta pale anakuwa yuko bora kuliko huyo. Kwa hiyo sisi na mimi kama Julio, maoni yangu nimesema, naamini ninachosema mimi na wenzangu wote watasema hivyo hivyo.
Lakini
As long sisi tumekwenda kwenye quarter final, mwalimu wetu ambaye yuko juu sasa hivi kuliko sisi ana uwezo wa kuipeleka timu kwenye nusu finali. Sasa ukitoka robo finali unakwenda kwenye hatua gani nyingine? Unarudi kwenye makundi? Si lazima iwe juu zaidi.
Hiyo quarter final mlifikisha kwenye nini? Kwenye hapo sasa hii ni AFCON.
Kwenye chani sawa, si ndio timu ya taifa hiyo hiyo? Kwamba mashindano ya CHAN, kwani mashindano CHAN na AFCON, mashindano ya CHAN ni ya watu wa ndani ambao na wachezaji wetu wengi sisi wapo ni wa ndani, ndio hao wanaoenda kupambana. Lakini kwenye AFCON ni mashindano ambayo ina wachezaji professional, na kwa sababu kuna mwalimu mwenye upeo mkubwa na ana uwezo mkubwa, siongei kinafiki, ndivyo ilivyo, kwa sababu hata Yanga alikuwa nayo kaifikisha fainali, amekuja kwenye Singida, unaona imefanya vizuri. Ili kufungwa goli 3 juzi ligi, msemaji kasema ni kutokana na fatigue, lakini mimi what I believe, kuna mwalimu ambaye ameonekana yuko bora, ndio maana amepewa timu baada ya sisi kuonekana tumeyumba. Kwa hiyo anayetokuja si lazima akafanya vizuri. Kwa hiyo maneno haya niliyosema yameonekana mabaya. Kwa hiyo ningesema kwamba mwalimu aliyochukua aende akatulete kwenye, akatubakiza kwenye makundi au tukafungwe, ndio nitaka niseme hivyo.
Labda watu walitafsiri kwamba labda ni kama umezungumza huku kama roho inauma hivi kwamba
Lazima tupambane, lazima tushinde. Hapana, leo mimi kwenye mpira mimi nafikiri wewe Juma hayo, wewe unanijua mimi Julio, wewe tulikuwa mimi na wewe Dodoma, mimi na wewe tulikuwa hatuongei, ulikuwa unaniponda Mwanza. Ulivyokuja Dodoma ulijua mimi nafanya kazi namna gani, ukawa rafiki yangu mpaka hii leo. Kwa hiyo mimi sipindi, mimi nanyoka.
Umeona hapo, mimi sio chawa, mimi naongea kile kitu ambacho kiko kwenye nafsi yangu. Sitoponda na sikumponda. Nimesema sisi kama tuliweza kutokuwa na uwezo tukafika kwenye quarter final, mwalimu mwenye uwezo kwenye mashindano haya anaweza kufika kwenye nusu. Hilo ni jambo baya.
Sio baya. Kuna nyakati mliwahi kusema Julio kwamba mkiaminiwa kabisa na kupewa timu ya taifa mnaweza kuifikisha mbali zaidi, lakini kama na kama watu wamewatoa wakati tunakwenda kwenye mashindano makubwa, manake ile imani bado haipo kwa makocha wazawa.
Sasa ndio malengo yetu. That's it. That's it. That's it. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliweka target kwamba sisi kwenye quarter final, kama vile ambavyo hizi timu zetu Simba, Yanga, Azam nini wanavyosema, lengo letu sisi Singida na nani timu ngeni hapa na Azam wamesema sisi tunataka kuingia kwenye makundi. Wameingia kwenye makundi, ndio kitu walichokipangia. Sasa huko wanakokwenda wakifungwa itakuwa kwamba wamefungwa baada ya malengo yao kutimia, lakini wakifanya vizuri ni achievement kubwa. Kwa hiyo sisi tuliishia kwenye quarter final, tukasema kwamba tunataka kwenda kufanya makubwa zaidi haya kwenye CHAN. Ukichukulia Morocco na Juma Mgunda walipokabidhiwa timu, wakati mimi vile vile nilikuwepo Ivory Coast baada ya kutolewa mwalimu yule nani Amrouche, wao wakachukua timu wakaenda wakaipeleka vizuri na watu wote wakaisupport na kuisifia na kuona wanaweza.
Ndio.
Ndio tulipokabidhiwa timu na mimi nikaja nikaongeza ili niongeze nguvu zangu, na nikaongeza nguvu zangu, tumefanya tulichokifanya. Imefikia sehemu imeonekana yale tuliyofanya mazuri kwa kipindi kile, lakini hayakutosha au hayajatosha baada ya kuto qualify kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo waje walimu wengine ili waweze kufanya kazi. Tunawasapoti na tunaomba watufikishe juu zaidi kuliko sisi, no matter tunakwenda kwenye mashindano gani. Kwa hiyo wewe kwako wewe Juma hayo unataka, kwa sababu sisi mashindano ya robo final tumeenda robo finali, mashindano yale madogo. Kwa hiyo haya makubwa hawa hawapasi kwenda robo finali au nusu finali.
Hawanapaswa.
Sasa tatizo liko wapi?
Jana kuna kauli yako moja wakati nasikiliza ile clip pia ulisema kwamba mngepata maandalizi bora huko ambao huko mbeleni mtakuja kusema. Kidogo sikuelewa, hamkuwahi kupata maandalizi ya kutosha mkiwa makocha wa national team?
Of course tungepata maandalizi tuliyopata kwenye CHAN. Sisi tulikuwa tunatoboa kwenye ile CHAN yenyewe kwenda kuwafunga Morocco hapa kutokana na timu yetu jinsi ilivyokuwa na morali ya wachezaji. Lakini vile vile tumefungwa mechi tatu, maandalizi tungeyapata kama tuliyopata ya CHAN kwenye zile mechi tatu. Sasa hizi tungekuwa ratiba imepangwa, lakini timu ya Tanzania ingekuwepo pale kwa ile kumalizia kinyang'anyiro. Kama tutafanikiwa kucheza na timu hizo zingine tungeweza kufanikiwa, lakini maandalizi hayakuwa vizuri of course, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi, concentration kubwa ya watu ilikuwa kwenye uchaguzi wa rais wetu.
Na huyu kocha anaenda na timu ya taifa sasa hivi, unaona amepata maandalizi ya kutosha?
Kwa hiyo ina maana sasa sijui maanake na sisi tunakuwaga hivyo hivyo, kama hiyo timu ya taifa jinsi ambavyo imekwenda na sisi tunapataga hivyo. Kwanza timu ya taifa sio timu ya kupata muda mrefu tena, haijambo. Sisi tulienda kucheza na South Africa Bafana Bafana kwenye kalenda ya FIFA, lakini kukaa kuna kijimashindano cha CECAFA, tukaingia pale tukacheza mechi mbili. Moja tulifungwa kutokana na uchovu, baada ya kutoka kucheza na South Africa tumeondoka usiku huo, tumefika asubuhi siku ya pili tukacheza, lakini tuliperform vizuri kwa tulichokihitaji kwa maana ya maandalizi ya AFCON. Mechi ya pili tukacheza na Eswatini tukawafunga goli 2-1, watu wakafurahi kutokana na performance vile vile ambayo ilionyeshwa. Baada ya pale tumerudi tukaja zetu kwenda watu wakarudi kwenye timu zao. Baada ya wiki mbili tukarudi tukapata nafasi ya kwenda Egypt siku 10 kama walivyopata hawa. Tukafanya training nzuri sana. Tulivyorudi kukawa na mashindano kule Karatu ya siku 10 kama sikosei nayo. Tukacheza mechi mbili na sisi tukawa ndio washindi wa jumla. Tulivyorudi tumeingia kwenye CHAN moja kwa moja. Kwa of course au katika kwa mara ya kwanza kwangu mimi toka nimeingia kwenye national team ndio tulipata muda kidogo wa kujiandaa, ndio mafanikio yake umeyaona. Lakini sasa timu ya taifa usually ni timu ya zimamoto, siku mbili siku tatu. Sasa kama tulichokipata sisi wakati wetu tunaenda South Africa, tukaja tukaenda nani Karatu, ndio hicho ambacho wenzetu wamepata sasa hivi kuna nani Egypt, pale pale ambapo tulienda sisi tulikaa siku 10 na wao wanakaa siku 10 wanaenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio siku tulizozipata na tukaja tukafanya vizuri. Sasa sisemi kwa maana hiyo ni achanganye mashindano kwamba mashindano haya yana ubora, haya hayana ubora. Mashindano yote yana ubora, kwa sababu hata tulipofungwa kuna waliotusifia, lakini bado kuna waliotuponda kwa sababu waliona kwamba tuna uwezo kwa wachezaji wenye ubora zaidi. Kwa nini hatupata nafasi kuchukua kikombe wakati tunacheza na wachezaji amateur? Mimi nilimuelewa Kiemba, hakuponda sababu sisi tukasirika kuona kwamba Alisema sisi tulistahili kuchukua kikombe kwa sababu tulicheza na watu wenye ubora mkubwa, hatukupata hiyo nafasi ya kuchukua kikombe, lakini kuna yaliyotokea tulipofika.
Asante.
Mimi nasema kwa Tanzania, ambapo hata Kiemba vile vile alisifia kwamba wamejitahidi, wamefika katika quarter final, kitu ambacho hata huko nyuma hatujafika, lakini kwa upeo wake aliona tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua kikombe au kufanya vizuri zaidi, which is very true. Sasa na wenzetu kazi ile ile, watu wale wale, wachezaji wale wale, muda ule ule, tunawaombea Mwenyezi Mungu akafanikiwe, watoke hapa kwenye kota waende kwenye nusu. Ubaya uko wapi?
Super Julio.
Super hayo.
Asante sana.
Ubaya uko wapi?
Hakuna ubaya Julio, tunakushukuru sana.
Msifiche moto wakati moshi unaonekana bwana. Acheni mambo hayo bwana. Msitafsiri vitu kibagumashi bagumashi tuonekane labda kuna mtu kakasirika. Muulize wewe jemedari, ananijua mimi.
Asante Super Julio. Sara, tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Umemsikia Super Julio?
Nimemsikia vizuri kabisa.
Kafukua mpaka makaburi ya Dodoma kule.
Ameongea vizuri lakini amenyoka.
Ameongea vizuri.
Watu waache kumtafsiri vibaya.
Kumbe watu wakumuelewa bwana. Julio ameonesha kwamba wamepewa kochi ambaye anawazidi wao. Atufikishe sasa nusu pale.
Kwa sababu wao si wamefika robo.
Of course hatujui alizungumza akiwa na munkali gani na leo amezungumza na munkali ya namna gani.
Ndio.
Lakini ukiangalia kichwa cha habari ni kama aliongea kinafiki. Yaani kwamba Gamondi si kocha mzuri basi atupeleke nusu finali. Yaani ukisoma ile heading, si ndio?
Yaani kichwa
Kiukweli unaanza kujiuliza maswali, yani professionalism iko wapi? Na ndio maana mimi kuna mtu pale TFF amewahi kuniambia kwamba kwa nini tunakwama miaka yote? Ni kwa sababu aliyekuwepo sasa hivi hayuko tayari kutengeneza kwa ajili ya ajaye.
Sahihi kabisa.
Yani kila mtu anataka cha kwake muda huo huo na asimtengenezee ajaye. Sasa hatuwezi kufaulu kwa namna hiyo. Lazima tuwe na walimu na benchi la ufundi ambalo liko tayari kutengeneza sasa na kwa ajili ya kesho.
Ya bali, ya.
Ina maana atakayekuja akute
Sisi tukafika AFCON ya 27 tena hapa mwingine anaanza upya tena.
sasa unakuta anayekuja naye inabidi aanze upya. Naye akianza upya anatengeneza vya kwake yeye mwenyewe, hataki kutengeneza kwa ajili ya ajaye. Kwa project kila siku inaanza, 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 hatupigi hatua. Lakini tukiwa na watu ambao wako loyo, wanalipenda taifa, hata wakifukuzwa leo wanaamini kwamba kesho watakaochukua kazi bado watakwenda kuifundisha timu ya taifa ambayo hata we mwenyewe pia ni Mtanzania, si ndio?
Ya kabisa.
Kwa hiyo kiukweli nilivyoona ile kauli, nilivyoona kichwa cha habari nikasema iko wapi professionalism ya Julio? Ameumia kweli kutolewa kazini. Lakini ni mara ngapi anafukuzwa and then anapata kazi sehemu nyingine? Kwa sababu moja kati ya vitu muhimu sana ni kujua jinsi ya kufyonza hasira na kuishi nayo, kwa sababu wewe tayari ni kioo cha jamii. Unavyozungumza kauli watu wanakutafsiri vingine, inaonekana kwamba wewe hauko supportive, ulikuwepo kwa ajili ya maslahi, watu wamekufukuza, maslahi hayapo, unaanza kuwapiga wengine. Kwa hiyo kiukweli inakuwa inaleta ukakasi.
Timu ina mabula pale, timu yetu iko sawa sawa. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nigeria tunaweza tukapata alama moja pale.
Inawezekana.
Kwa nini sio tatu?
Tunapata. Na no, hapo tunapiga mahesabu ya haraka haraka. Alafu mechi ya pili Uganda tunakufa nao majirani hapa. Tunachukua alama tatu.
Uganda tunakufa nao.
Alama tatu. Tunakuwa na alama 4. Mechi ya mwisho dhidi ya Tunisia.
Tumequalify.
Hapo tusha qualify hapo.
Ukiwa na alama 4 tu umequalify.
Basi tusha qualify. Tunaenda ni Uganda.
Kwa hiyo wakufa naye ni Uganda.
4 umequalify au 5?
Alama 1 Nigeria.
Ukipata alama 4 tu umequalify.
How?
Basi mechi ni tatu tu.
Mechi tatu.
Yaani ni tokea labda wewe wengine umeshinda mechi mbili na anashindaje mbili wakati kuna mtu ushapata alama kwake?
Mnaweza mkatai 4-4.
Basi matokeo yako sasa ndo ataamua.
Yani mnaweza mkatai, ndio maana nakwambia 5 ni uhakika.
Na wakivuka hapo tukipata 4 mfano tukavuka bado hatujavuka nani historia kina Julio.
Tunakwenda round of 16, si ndio?
Bado hapo kina Julio hatujavuka mafanikio yao.
Ile bana ilikuwa ni Chani, ni AFCON, si ndio?
Kwani kwenye michuano gani bwana Juma? Juma, kwani unafikiri huyo Julio sasa hivi angekuwepo tukampeleka kwenye michuano ya AFCON, ana uhakika kwamba angeweza kuifikisha timu robo finali kama alivyoifikisha jana?
Hii
Anakusikiliza ujue.
Angefikisha
Ah, no, of course
kwani
kwa namna
no.
kuna shida gani? Akiwa
Anamsikiliza, unajua
Atakutafuta.
anasikiliza kuna shida gani? Sasa unatoa maoni.
yani ingekuwa ni michuano ya Chani ndio inaenda kufanyika, alafu wao wameishia kwenye hatua robo finali.
Na maandalizi wamepata maandalizi ya siku 10 Misri.
Sawa Juma, nisikilize. Hiyo ni AFCON. Unajua hii CHAN ambayo wametoka kuisimamia simaanishi kwamba ni michuano ambayo ni mepesi, no.
Midogo.
Lakini ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinashiriki kwenye ile michuano, kwanza ni wachezaji wa ndani ambao wanashiriki kwenye ile michuano, na kikosi chetu sisi wachezaji wengi ambao wanaunda kile kikosi ni wachezaji wa ndani. Wenzetu wanatufunga sana huko kwa sababu kunakuwa na mjumuisho wa wachezaji wanaocheza nje ambao wana ubora mkubwa kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo this time unaenda kukutana na timu ambayo Osimhen anacheza, unanielewa? Mahrez anacheza, Sadio Mane anacheza, ndio unaenda kukutana nao huko, unanielewa? Alafu wewe una kile kikosi ambacho kwa asilimia 80 ni kile ambacho kilikuwa kinashiriki CHAN ambao uliishia robo finali, unanielewa? Kwa sababu hata ile CHAN yenyewe kuishia robo finali sisi kwetu ni kama tulifeli. Tulikuwa na uwezo wa kupambana kwenda kufika kwenye hatua nusu finali au hata kucheza finali yenyewe, kwa sababu ni michuano ambayo tulikuwa tunaimudu kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao. Kwa hiyo Julio namheshimu kweli kweli na hiyo kauli yake ambayo anaizungumza, lakini Juma astaki kumake comparison au akai pale kusema okay, mimi nasubiri huyo bora aliyekuja aifikishe timu nusu finali.
Tulifeli wakati ndo tuliandika rekodi ya ku
Ile ni AFCON. Angalia namna ambavyo tulikuwa tuna struggle kwa muda mrefu kuingia hata hatua
Kwenda hata kushiriki tu.
yani kushiriki tu, unanielewa? Currently tunashiriki, ndo tupo kwenye hao mazingira kuangalia, angalia tulivyoenda mara ya kwanza tulifungwa mechi zote. Awamu ya pili at least tulipata alama moja, you see. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni michuano migumu, sio hizi tu, hata wao wangekuwepo nafikiri hata kushinda hata mechi moja pengine wasingeweza kushinda.
Okay, tupo na CRDB alafu na wachezaji wakubwa kule. Sasa hawa wanaweza kufika kwa mara ya kwanza pale. Tunazungumza hapa masuala ya footwork, wakati mwingine kujiamini, kupanga timu na kadhalika. Kwenye AFCON tukajikuta tuna miss ule uzoefu wa Aishi Manula kwenye eneo muhimu kama eneo la golini.
Kwanza eneo la goalkeeper sisi ni eneo muhimu sana, kwa sababu kama tunahitaji kupata chochote kitu kwenye hizi mechi tatu za hatua ya makundi, tunahitaji defense yetu, goalkeeper wetu wawe kwenye ubora ambao hawajawahi kuwa nao kwenye maisha yao, kwa sababu timu ambazo tuna compete nazo kwa maana ya Uganda, Nigeria, nadhani na Tunisia, sisi ni underdog, yani sisi ni vibonde katika hizo timu zote tatu.
Ndio. Nigeria na Tunisia mechi ya mwisho.
Kwa possibly tunaweza kuwa tunashambuliwa sana. Tunahitaji kuwa na goalkeeper ambaye yuko stable, ana uwezo wa kufanya kazi ya tofauti kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Lakini kwa Aishi Manula nina heshima kubwa sana na huyu golikipa. Nadhani hata juzi nilizungumza. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 tumemuona. Ukiniambia nitaje shot stopper wawili kwenye ligi ya Tanzania wakiwa kwenye ubora wao, of course nitakwambia Djigui Diarra na Aishi Manula. Shot stopper. Yani michomo, ana uwezo wa kustop vizuri, ana uwezo wa kudive full stretch, fingertip, ana uwezo wa kusave kila kinachokuja mbele yake at his best. Nadhani unaweza ukakumbuka hata mechi ya kombe la shirikisho, zile mechi Simba wanacheza na ASEC Mimosas, sijui ilikuwa Champions League, anatoa penalty, anafanya saves nyingi, yuko kwenye ubora wake, ni golikipa wa daraja la juu.
Yes.
Lakini kiukweli lazima tukubaliane kwamba kwa sasa amerudi nyuma. Yaani ni golikipa ambaye game time yake imekuwa ni ndogo kutokana na matatizo ya kiafya, lakini pia tunajua yaliyomkuta Simba, migogoro ya hapa na pale. So psychologically anaweza kuwa anapambana kuweza kurudi, kuweza kukaa sawa. Tumemwona juzi akicheza mechi na nilikuja hapa nikamsifia. Nilitarajia kama yuko fit 100% mwalimu ampange kwenye mechi tough dhidi ya Simba, lakini bado mwalimu aliona no, naendelea kuwa na Foba. Kwa hiyo inawezekana pia hata yeye hajawa tayari kucheza mechi tough zaidi.
Lakini labda mwalimu aliona huko ndo alikotoka, labda hizi mechi zetu za Simba, Yanga, Azam, kwamba labda huyu alitoka huko hii mechi.
Yule ni professional player. Yaani kitendo cha kutoka Simba haimzuie kucheza dhidi ya Simba.
Okay. Ndio.
Tena hakutoka Simba kwa uzuri kama ambavyo maybe tunatarajia. Kwa hiyo alihitaji kuapprove watu wrong kwamba alideserve kuendelea kubaki Simba. So kama angepata nafasi inawezekana angetoa performance bora sana zaidi, lakini bado mwalimu aliamini kwamba Foba ana deserve kuanza. Kwa hiyo kwa Aishi Manula nadhani ni sahihi kuweza kumwacha, pamoja na kwamba ana experience, lakini ni goalkeeper ambaye amekuwa hapati nafasi. Kwangu mimi question mark bado ni kwa Yona Amos. Binafsi naamini na nitaendelea kusema golikipa wangu wa msimu uliopita, golikipa bora wa msimu alikuwa ni Yona Amos kwangu mimi.
Ndio.
Achana na Muntari alichokifanya, Yona Amos kwangu mimi alikuwa brilliant kiukweli. Unaweza ukaitazama Pamba ina concede magoli mawili, lakini mchomoe Yona Amos kwenye zile mechi ya Pamba wanaenda concede magoli 5, 4, 6 easily kabisa. Unaweza kuona kabisa Pamba amepoteza mechi, lakini unakuta Yona Amos amefanya kazi kubwa kweli kweli. Ni mmoja kati ya magolikipa bora sana. This season nadhani ana clean sheet 3.
Na zote zimefuatana. Clean sheet tatu. Kwa sababu mwanzoni hakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Pamba wakati ligi inaanza. Kadiri muda unavyosogea yuko fiti sasa, yuko tayari kwa ajili ya kuanza. Mwalimu amemwanzisha back to back, clean sheet, clean sheet, clean sheet. Kwa hiyo anakuonyesha yuko tayari.
Kwa hiyo hapo ungemuondoa nani ili
Kwangu mimi nadhani Masalanga ningeweka nje. Hapo Yona Amos, Foba na Yakubu Suleiman.
Wewe ungemwacha.
Lakini to me nadhani kwa hao walioenda, binafsi mimi nadhani tunatakiwa kumwamini zaidi Foba, kwa sababu Foba I think kwenye mechi ya Simba alinionyesha kwamba ni golikipa ambaye anaweza akafanya jambo. Kwangu mimi
Mechi moja hiyo pekee.
Kuliko Yakubu.
Of course Yakubu naye amekuwa ana shida za hapa na pale. Yaani nadhani tumekuwa tunakuja hapa tuna question zaidi kwenye miguu yake.
Kwani
Lakini nadhani Foba kwangu mimi alinionyesha anaweza kucheza mechi tough, ana hiyo composure, lakini pia anaweza kudaka vizuri. Kwa hiyo
kati ya Foba na Yakubu nani shot stopper mzuri?
I think wote ni shot stopper wazuri.
Yani wako kwenye level moja?
Wote ni wale wale. Hao wote huwezi kuwa compare na Manula.
Kwa tofauti ipo mguuni peke yake.
Hao wote huwezi kuwa compare na Manula. Yaani sasa tunaangalia tulichokuwa nacho.
No. Tunazungumzia hao wawili, achana na Manula. Mimi nauliza katika hao wawili, kati ya Yakubu na Foba. Unajua Yakubu kwenye hizi mechi za timu ya taifa ambazo ameitwa, tushai kumuona akituonyesha kwamba yeye ni shot stopper mzuri. Changamoto ni hiyo footwork ambayo tunaizungumza, na obvious wakati mwingine sio lazima tucheze huo mpira wa kumdemand yeye aanzishe mashambulizi kutokea nyuma. Ndio maana nikakuuliza kati ya Foba na Yakubu nani ni shot stopper mzuri?
Afu usiseme sio lazima tuwe na magolikipa ambao wana uwezo wa kutumia footwork kuanzisha mashambulizi.
Kwani timu zote duniani?
Kocha nisikilize basi, nisikilize Ashraf.
Amwache azungumze basi Ashraf.
Yaani the issue iliyokuwepo hapa ni kwamba tuna kocha wa namna gani? Gamondi, ambaye amekuwa ni muumini mkubwa sana wa kujenga mashambulizi kuanzia nyuma.
Kutokea nyuma.
Yeah, na tumemwona akiwa na Yanga, Djigui Diarra, of course anapenda masenta back wake wawili watanue, mafullback watasogea mbele zaidi. Kwa anahitaji kutengeneza triangle kwenye phase ya kwanza, na hiyo triangle inatengenezwa na masenta back wawili na goalkeeper mmoja. Kwa hiyo goalkeeper anakuwa kama spare man. Of course anapenda kuwa na huyo goalkeeper ambaye ana footwork nzuri. And I think Foba kwangu mimi mguuni ni much better kuliko Yakubu Suleiman. Sasa tunajiuliza Yakubu ameweka hiyo performance, wow performance ambayo inaweza ikatuaminisha kwamba kwa sasa hivi ni number 1 wa Tanzania. Yaani amefanya ambacho Manula amewahi kufanya. Yaani tuulizane wote hapa. Kwa sababu unaweza ukasema nimesema hapa kumdrop Yakubu kamwanzisha Foba, kuna mtu amequestion. Lakini tujiulize Yakubu ni lini amecement hiyo nafasi kwa kuweka hizo wow performance?
Ndo ameanza. Yani ndo
Sasa kwani Foba lini?
Bado lakini pia
mwanzo.
Of course
Kwani Foba lini alicement?
muda wa kufanya hivyo anao.
ndo maana nimesema hivi, kwangu mimi ukiniuliza kati yao waliokuwepo, ningemprefer zaidi Foba kuliko Masalanga na Yakubu.
Na Yakubu.
Yeah.
Asante sana, na by the way vijana wanakupiga pressing hiyo, umeiona hiyo. Na Jemedari, karibu sana bwana. Mzima?
Fresh.
Bwana, mimi nataka nikuambie jambo zuri Jimmy, ni kwamba kuna mambo mazuri kutoka TTCL.
Ndio.
Pale nyumbani.